Kutoka Sam Nujoma Road mpaka Uhuru Road. Hii ni Amplify Clouds FM official, ile official kabisa.
Mm-hmm.
Millard Ayo huyu hapa pamoja na Frida Amani on your radio Clouds FM. Na right now ni time ya page number 1 inayosimamiwa na Vido Vidonga, Vido Vidox.
Oh yeah. Nice.
Ni time ya Vido Vidonga na Vido Vidox, time yake ni page number 1.
Yes.
Tunakaa kawa tukujua what's going on, tunashukia wapi kwenye entertainment.
Tuanzie airport afu tushukie hapa.
Okay.
Bana, siku leo story kubwa ambayo ina trend ukiingia mtandaoni ni Harmonize, na aliahidi itakuwa siku kubwa, sio kwake tu, mpaka kwa Watanzania wote ambao wanatumia internet. Na ukifuatilia ametua leo na tuzo tatu ambazo alisema atatua nazo, ambazo amezishinda kule Marekani.
Mm.
Lakini pia mapokezi yake licha ya Konde Gang kuwepo, yameongozwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kupitia katibu na watendaji wengine ambao wako ndani ya lile baraza.
Okay.
Sasa Harmonize akafika, of course nyomi ni kubwa, ilibidi watu wengine wapunguze. Unajua pale Terminal 3 kwa ambao mmeshaenda enda, ukiingia pale ndani kwa watu ambao walikuwa wamefika, mnaowapokea, kuna sehemu imejaa sana. Yaani sehemu yake sio kubwa sana, kwa hiyo mkijaa mkiwa wengi, inabidi wengine wapunguze, watoke nje, wamsubirie Harmonize kwa nje.
Okay.
So kuanzia waandishi na ile timu nyingine ambayo ilikuja na ngoma ilibidi ibaki nje. Lakini bado haikusaidia.
Mm.
Pale pale ndani uliweka utaratibu, ila ukajikuta utaratibu unavunjika sababu ya watu walivyokuwa wengi.
Mm-hmm.
Kuna wengine walikuwa wanataka tu kumgusa Harmonize, wengine kuongea naye, yani hivyo.
Yeah.
Na baada ya kutoka pale kufika pale parking nje, shughuli ikawa sio ndogo.
Nice.
Yaani gari yake mwenyewe haioni. Walinzi wenyewe wanatafuta gari, wamuelekeze gari iko wapi, ni shughuli. Watu wamezinga mbele, si nyuma, yani amezungukwa na watu.
Kwa nini hawakuweka gari pale ukitokaga tu pale so
Okay.
Sikujua kwa nini hawakuwaza hivyo.
wanaruhusiwaga matajiri pale, yani wanashushwaga pale pale ambapo watu wengine inabidi mzunguke mkapaki mtembee. Au huja experience hiyo? Eh?
Mimi kwa sababu naenda kupokea wasanii mara kadhaa huwa naiona. Sio kwa experience, mimi naionaga.
Kwamba ni kuna pale ambapo wasanii wanabeba lakini huyo mtu wa kawaida hatari.
Wanashikia viongozi au watu fulani hivi. Hata watu wa kawaida nafikiri. Hawaruhusiwi kupaki.
Yaani
Lile sio eneo la parking. Ukifika unamshusha mtu unaondoa gari. Unaenda kupaki huko. Ukiwa unataka kumchukua mtu, anatakiwa ameshatoka. Kwa ukifika pale unampakia unaondoka.
Sasa yani kuna, unajua hata kwa mfano kama kwenye hotel, ukienda kwenye hotels, big hotels, ndio kuna ile sehemu ambapo wewe ukipita zako na dualis yako hauwezi kupaki. Lakini mtu mwenye range nini anakaa pale vizuri tu, kuna parking.
Hawezi kusimama wewe.
You see, you know those places. It's the same as kwenye airport.
Naelewa. Sure.
Pale haikuwepo sehemu yake.
Wewe ulishawahi kushuhudia mtu mwenye dualist yake?
Mimi sijawahi kushuhudia mtu yote akiteseka hivyo.
But umewahi kuwa muoga na gari yako kusema kwamba nikienda pale.
You know, I'm driving a G-Wagon. Why would I be scared?
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Sema anachoongea Frida ni kweli.
Mchezo.
Ukienda kwenye hizi hoteli zenye nyota fulani, ukienda na gari ndogo ambao tunatumia magari madogo, ukifika kwanza lazima hata mlinzi anakuangalia mara mbili mbili, vipi anakufanyia hivi
Yeah.
Yaani anakuita, lakini wengine wanapakigi pale fresh tu.
pita. Kabisa na hawasumbuliwi.
Benzi. Yaani kuna gari fulani hivi, Range. Hizi magari ambazo siku hizi zinalipuka lipuka ovyo, sijui Discover sijui nini, haipaki pale.
Basi ya Harmonize leo haikupaki. Kila mara nyingi inapaki. Ya katibu wa BASATA ilipaki pale.
Okay. So unaona hiyo ndo nilichokuwa namaanisha, kwa nini ya kwake haikuwekwa?
Sababu ni V8.
Ya katibu wa BASATA ni gari gani? Okay.
Yes.
Okay. Okay.
V8 si gari ya serikali.
Hello.
Sawa, basi na alipofika parking pia akaona ngoja atembee. Kwa hiyo akatoka pale parking ya Terminal 3 akarudi kwenda Terminal 2. Wanatembea sio peke yake, na group ya watu wengi. Wakaenda Terminal 3, wakaja wakazunguka hii kile kipleft kile.
Yeah.
Wakatoka hadi nje wanatembea. You can imagine hiyo foleni, hiyo watu, hivyo vitu vyote.
Okay.
Lakini kwa uzuri tuliomba tupate nafasi ya kuongea naye waandishi ambao tulikuwepo pale. Yaani licha ya vurugu zote vigoma na nini, tukasema hapana, tusikie neno lake na kauli yake baada ya kurejea.
Okay.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila au nitakuwa muongo nikisema tunzo hazina raha. Zina raha yake, lakini kama alivyosema mwanzo kwamba mimi nilijiwekea sitokuwa msanii wa award, lakini nikaja kugundua kwamba kumbe nalitumikia taifa langu, lakini pia Nakosea mashabiki kwa sababu award inawezekana isiwe priority kwangu, lakini ikiwa priority kwa taifa pia ikawa priority kwa mashabiki. Lakini pia tunaona kila mtu yuko ana furaha hapa, kwa hiyo furaha ya wengi ndio furaha ya Mungu. Kwa hiyo I'm happy.
Lakini pia tuzo tatu, lakini pia umempokelea Rayvanny tuzo yake.
Yeah.
Na Rayvanny tulitarajia kumuona hapa airport. Tunataka kujua uhusiano wenu sasa hivi mpaka kumpokelea tuzo, lakini pia kama tutamkuta Konde Village au tayari kafika hapa amekaa somewhere.
Unajua tunapata inspired kutoka na uongozi uliokuwepo, na nimshukuru na nimpongeze tu Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu kiasi gani anaiunganisha na liunganisha taifa. Tanzania sasa imekuwa ni taifa la mfano. Unajifunza kutoka kwa viongozi, unaona kiasi gani viongozi wa kiserikali, wa kisiasa wanapokaa pamoja na kuzungumza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo it is what it is. Rayvanny mdogo wangu, we are brothers, tumetoka mbali, we have a history. Imagine tusingekuwa tuko sawa, hii award mimi singeweza kuchukua. Nikaona unaona sasa singekuwa na faida. Imagine award kama hizi kubwa zimefika nne zote kwa pamoja. Kwa hiyo ushindi mkubwa, na ndio maana umeona vyombo vya habari vyote viko hapa. Kwa hiyo he is my brother and I love him so much. Swala kwamba amefika au hajafika mimi sijui, lakini as long as kwamba award ipo, it's for him. And of course lazima atabisha.
Lakini pia tulikuona uko location na Bob Shmurda, ambapo tunajua una ngoma yake, mna ngoma ya pamoja ambayo uliahidi kuitoa lakini haukuiachia.
Ndio.
Na ulipofanya naye ngoma ukasema ni Grammy way, yani kwamba unajiona kwenye tuzo za Grammy. Ni ngoma moja ile ile ambayo tunaijua mmefanya naye au kuna ngoma nyingi ambazo zinakuja? Lakini pia Grammy way, kuna namna umetengeneza misingi yako kwa kuona kabisa unajiona kwenye nominations za Grammy au kushinda kabisa?
Nikisema Grammy way simaanishi kwamba mimi naenda kuchukua Grammy.
Okay.
Akitokea msanii yote kutoka Tanzania akashinda tuzo ya Grammy, ni kama mimi tu nimeshinda. Lakini naangalia tu jinsi Bongo Flava inavyoenda, jinsi mabrother zetu walipoitoa na jinsi tunavyoendeleza, naona kabisa kwamba tuna kila sababu ya kushinda au kuwa katika tuzo kubwa kubwa. Nadhani dalili umeziona, kuna producers Rayvanny pia wamekuwa nominated kwenye album ya Maluma, wameingia Grammy nomination. So project ninazozifanya nikiangalia naona industry jinsi inavyoenda sana, inavyoenda Afrika. Naona kabisa East Africa au Tanzania we the next go to the Grammy. So speaking of Bob Shmurda, tumekuwa tukifanya project tofauti tofauti. Kuna nyimbo yake mimi nimefanya kwenye album pia atatoa, na kuna wimbo wangu mimi nimefanya video, lakini pia kuna project nyingine nyingine pia nimerecord. Lakini pia wakati niko US nimefanya collabs na wasanii wengine ambao nisingeweza ku mention sasa hivi. Kwa sababu kama nilivyoahidi mwanzo, mwaka huu inshallah kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu mtapata album mbili.
Oh, yeah.
Kuna Visit Bongo na kuna album nyingine mwaka huu siwezi kuitaja, lakini pia itatoka. Kwa hiyo expect more.
Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanasema tuzo alizochukua Harmonize ni za kawaida sana, anashangilia sana. Pengine wengine wamepata tuzo kubwa zaidi. Watu kama hawa, neno lolote kutoka kwako Harmonize?
Unajua kila mtu ana mtazamo wake, unajua, na kila mtu anazungumza kile anachostahili kuzungumza, na hii ni nchi huru, kila mtu ana uwezo wa kuongea anachojisikia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nazijua hizi award, nazijua zina uthamani gani, lakini hata nyinyi waandishi wa habari ingekuwa ni tuzo za kawaida msingekuwepo hapa. Mnajua thamani yake na ndio maana mko hapa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi siwezi kuzuia mtu asiongee kitu. Kwa hiyo mtu anachokiongea na kile kitu ambacho anahisi kwamba ni sawa. Kwa hiyo ni sawa tu, ni oh.
Harmonize, ile tuzo ya tatu ambayo ni Afro King, Afrobeat pale Tanzania ni ya kwako pia. Na siku kadhaa nyuma wewe ni ulikuwa msanii miongoni ambao ulisema kwamba unaibadilisha industry ya music kwenda kwenye Afrobeats. Na tuzo umeipata. Pengine hii ni moja kati ya njia ambayo imekupigisha hatua kwamba sasa hivi tutaenda mfumo huu huu wa msingo again, goma linapaa mpaka tunafikia malengo.
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu inshallah. Mimi I just try to do my best. Nafanya kile kitu ambacho nahisi kwamba hiki ni sahihi. Just doing my best. Vingine the rest namwachia Mungu na mashabiki.
Okay, Harmonize, kwenye hili hapa una comment gani baada ya kuona baba ambaye alikusaidia ama alikushika mkono mpaka ukawa hapa ulipo kufurahia tuzo tatu ambazo umezipata?
Swali la mwisho hilo, eh?
Umeona Diamond naye kafurahi baada ya kuona wewe umepata tuzo tatu.
Sorry.
Nakumbuka alizungumza hilo. Kuna watoto wangu nimeona wamechukua tuzo, kuna mmoja akachukua moja, kuna mwingine akapata tatu. Alimtaja Rayvanny na mtu ambaye amepata tuzo tatu ni wewe. Unaonaje baba ambaye amekusimamia naye yuko happy kwa wewe kupata tuzo tatu?
Nachoweza kusema mimi I'm proud of him. Hiyo ni dalili ya kujitambua. Ukiona mtu anazungumza hivyo basi anajua amejitambua. Kwa hiyo I'm proud of him na namshukuru sana.
Harmonize hapo akimshukuru Diamond na anasema anaona kajitambua. Umemsikia vizuri.
I'm proud of him, naona akajitambua.
Maneno
Swali la mwandishi ilikuwa nini kuhusiana na Diamond?
Diamond juzi wakati anamtambulisha msanii wake aliulizwa swali, kwenye majibu aliotoa alijivunia kuona wasanii ama watu ambao wamewasaidia wanapata mafanikio ikiwemo tuzo, na miongoni mwa wasanii ni hawa wawili ambao ni Rayvanny pamoja na Harmonize. Mmoja akachukua onyi moja, mwingine akachukua tatu. Alichukua tatu ni Harmonize. Ndo swali la mwandishi. Yeye ana lipi la
Akalijibu sasa hivi, I am proud of him, sasa hivi naona anajitambua sasa hivi. Yaani ukilewa alafu ukasikia hiyo kauli ukiwa umelewa, lakini there's a problem, but if not you're okay.
Unaweza
And that's a very normal word.
kwamba unataka kusema chupa zitaruka sana.
Yani ukilewa au ndo umeamka, unajua ile morning ile rrrr, umeamka afu mtu anakusemesha jambo ukasikia hivyo, kunakuwa kunaweza ukajiuliza mara mbili mbili. Sasa hivi naona anajitambua, I'm proud of him.
Yeye ameiongea kwa lengo lake nafikiri labda ni kauli ambayo inaweza ikawa ni tata. Of course ni tata.
Very controversial.
Ila lengo ni zuri kwamba anajivunia kuona yule mtu ambaye aliwahi kusema nyuma anamuongelea vibaya au anamuhisi vibaya, anaweza kumuongelea vizuri au anajivunia yeye.
Okay.
Unajua pale pale alipoongelea leo ndo alipowahi kuongea kipindi cha nyuma, alitema nyongo sana pale pale.
Okay.
Hivyo mlisimama naye hapo hapo.
Nakumbuka kwa sababu nilikuwepo pale pale.
Asante.
Sema leo kaja na energy nzuri kwa sababu ametua na tuzo tatu. Ibra alikuwepo airport. Naye alikuwa na comment baada ya kusikia hilo.
Niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kitu kikubwa sana kwa sababu sisi huwa tunaangalia hivyo vitu na tumeanza kujifunza tangu tuko vijijini huko mpaka leo tukiona hizi tunzo zinakuja hivi tunakuwa tuna uchungu zaidi. So watu wakae tayari kwa ngoma zinazokuja, wataenjoy zaidi. Lakini pia nilikuwa niko na nilikuwa nimelisikia swali la huyu mdada anasema kuna watu wanasema tunzo ni za kawaida. Useme kwamba chawa wametumwa kusema tunzo ni za kawaida na sio za kawaida.
Huyo huyo anasema za kawaida alikuwemo kwenye tuzo.
Comment ya tuzo za kawaida, Frida, unasemaje? Maana ndo mjadala mkubwa sana. Hata hii kinachoendelea kwa mapokezi mtu ambao tuzo zenyewe za kawaida.
I don't think kuna tuzo za kawaida. Watu wamekaa wakatengeneza, hata kama walitengeneza chupa ya maji wakakukatia wakakupa, they took their time, the consideration, the timing na nini. Kaifata aliperform hivi kwenye hiyo, si ndio? And I wouldn't call it tuzo za kawaida.
Of course wakikaa watu watano wakajiorganize wakasema una deserve kwa wale 10 ambao wao wamewaona wakakupongeza, nafikiri ni jambo zuri. Alitakiwa kuchukuliwa kawaida. Yaani sio kwa sababu fulani alishakupita hiyo point basi walobaki wengine wakija wakiipita, ni kawaida, sio kawaida kwetu kwa sababu toka amepita fulani mbona wengine kadhaa hawajapita hapo. Si ndio? Yaani kama Frida umechukua tuzo sasa mimi nikija kuichukua ni hiyo ya kawaida?
Eti kwa, Simona, I don't, ndio maana nasema mimi sioni kama ni tuzo za kawaida.
Hapana. Wewe umechukua kivyako nyingi, mimi nitatoa ya kwangu ya kwanza nashangilia vizuri.
Vizuri tu. Eti anayefuata kuchukua TMA, tuzo za kawaida hizi mimi sijui hizi.
Mimi nishachukuaga 5.
Kaka, jamani.
Okay.
Kila mtu ana feeling yake. Yaani ndio maana wanasema your first million is a big deal.
Sure.
Kwa sababu it's rare, ni ngumu yani mtu mpaka akafanikiwa kufikisha milioni.
So
Sawa, wewe tayari umefikisha, uko kwenye bilioni, lakini me I'm on my first million. Let me, ni enjoy hiyo milioni yangu ya kwanza.
Kwa hapo unatufundisha hata kwenye kutamba. Sisi tukipata 500,000 yetu tukatamba ndo
Yani hivi tamba kwa kama ndo sasa usije ukawa ndo umeshakaa wenzako washatambaga na wewe ushatambaga lakini bado unatambaga na hicho kitu unatusumbua. Lakini yani kama ni ndo experience yako ya kwanza na nini, I enjoy tu. Wewe ukumbuke hata the way labda ulivyokuwa unampenda labda mpenzi wako wa mara ya kwanza ilivyokuwa.
Okay.
Huwa sasa hivi anapitia hatua nyingi za kimaisha yake, lakini wa kwanza vyote you want to be the best for them, si ndio?
Of course.
Yeah.
Asante Frida Sadaka.
Mimi napenda haya mambo.
Yaani wewe ni Aunty Sadaka fresh.
Unafikiri unafiki?
Siku tukiwa tunamkosa Aunty Sadaka, tunaanguka
Ndo uko hapa
Of course.
kwa Frida pale.
Of course. Na ndio maana pia mabibi na mabwana, anayezungumza hapa ni Frida Amani Sadaka. Ehe.
ambaye yuko single.
Okay.
Hello.
Niondoke, lakini nikiondoka unajua baraza lilikuwepo pale ambao ni serikali tunasema usimamizi wa sanaa, katibu.
Okay.
Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tumeongoza Watanzania kuja kumpokea msanii wetu, msanii nguli ameleta heshima kubwa kwa taifa la Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameleta salamu nyingi na pongezi nyingi kwako Harmonize. Basi waandishi, endeleeni na interview, tuendelee na safari.
Umemsikia? Hasa kama Dokta Mapana alikuwepo.
Yaani baraza lilikuwepo, nasemaje tuzo za kawaida. Basi sawa.
Sawa.
Yaani kweli serikali nzima iende kwa sababu Mapana anaiwakilisha serikali kwenye muziki, si ndio?
Of course.
Yeah.
Kaenda pale kushangilia vitu vya kawaida. Nani alisema ni ya kawaida?
Watu. Hata Baba Levo, si unakumbuka mara mwisho
Hivi Baba Levo. So Baba Levo jamani tunamjua Baba Levo. Hebu ngoja tusubirie Baba Levo atakuwa nominated kwenye hizo tuzo.
tumuone naye.
Will it be normal? Kwa the way mambo yanaenda.
Lakini kwa muziki wake atakuwa nominated.
Kwa nini asiwe?
Nauliza swali.
Kumbe nyie ndo mnamsababisha Baba Levo awe na chuki mbalimbali. Mbona sasa kwa muziki yake ataweza ya mambo.
Bana, I'm done.
Special thanks kwa Video Vidox kwenye page number 1 on your radio Clouds FM Amplifier. Tunasikika kutokea kwenye jiji lenye Selander Bridge, Tanzanite Bridge na Frida Amani Bridge.
Oh yes, lakini pia ndo jiji.